Shauri. Tunajua wameongea nao sana leo, kama ishara tu kwamba watawashauri kidogo, watawapa maneno mazuri ili katika ndoa yao iweze kuwa ya masikilizano. Niombe sasa mzazi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutoa nasaha upande wa bwana harusi, basi nimkaribishe. Baba, karibu sana.
Nimepewa fursa hii ya nasaha kwa vijana wetu hawa. Hawa ni babu zangu mimi. Nashukuru kupata fursa hii. MC, kwa ruksa yako uniruhusu, manake nasaha nayotoa itachukua saa 1 na dakika 5. Kama utanipa ruhusa sawa. Kama unaona nitakula muda wako mwingi, basi uniruhusu tupunguze iwe dakika 5 tu.
Haya, wazungu wanasema to summarize, tutoe executive report.
Okay. Asante sana.
Tunatohoa yale ya muhimu. Asante baba, karibu.
Maharusi wetu mlioko hapo meza kuu, mumetualika katika ukumbi huu, tunawashukuru sana. Kama si nyie tusingeweza kukutana hapa pande mbili, hii huku na hii huku, lakini mmetuheshimisha. Sasa tumefahamiana na hawa wenzetu, na hata tukikutana tunajuana sasa. Asanteni sana. Machache ambayo mimi nitasema, kwanza ni kuwaomba mumheshimu Mungu sana, na kumheshimu Mungu ni kuswali. Muswali, hiyo ndio silaha yenu kubwa. Lakini kama mtakosa kuswali, lazima mtakuwa na matatizo. Manake mheshimu Mungu anawaheshimisha sana. Kwa hiyo hilo mlizingatie sana. Bwana harusi, umemchukua mtoto wa watu. We ni kijana wetu, tunakufahamu, lakini umezunguka ukatafuta binti mzuri kutoka mbali. Sasa umheshimu sana huyo binti. Kule anakotoka binti huyu, mimi kikazi nimekaa sana kule. Hawa watu nawajua sana. Hawapendi kusumbuliwa, hawapendi usumbufu. Sasa nenda naye taratibu. Wewe kama baba, kichwa cha nyumba, umheshimu vizuri. Ukienda naye taratibu utapata heshima kwake. Lakini kama hutakwenda taratibu, usipomheshimu hata kuheshimu. Sisi ambao tumeoa zamani tunajua, tunaokaa na wake zetu. Ukimheshimu mwanamke atakuheshimu, usipomheshimu hakuheshimu. Wanajitahidi wa kuheshimu, lakini kwa kuwa humheshimu, naye anaona kwamba sina sababu ya kumheshimu mtu asiyeniheshimu. Kwa hiyo mheshimu mke wako vizuri, naye atakuheshimu sana. Wewe ni kichwa cha nyumba. Kaa katika majukumu yako ya kichwa cha nyumba. Maana yangu ni hii: majukumu yanayokuhusu wewe usimwachie mke wako. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni kule, Mungu alimweka pale aimiliki, akamletea mtu wa kufanana naye. Alipopiga usingizi akaamka, Adamu akacheka, akasema huyu ndiye ubavu wangu, ametoka kwenye ubavu wangu, atakuwa mke wangu. Adamu akapewa jukumu la kumheshimu yule mwanamke, na akapewa ile bustani ya Eden aimiliki. Kwa hiyo alipokuwa pale kwenye bustani ya Eden, ni kwamba yeye alikuwa ndio mmiliki wa pale, lakini kwa uzembe wake akakosea, akamsikiliza mke wake alipomletea tu, akamwambia kula hili. Shetani akamzidi akili, akampa mke, mke akampelekea, akamwambia kula, akala.
Jambo ambalo aliambiwa hilo usifanye. Sasa na wewe katika nyumba, simama katika msimamo wa kichwa cha nyumba. Lile unaloona linakufaa wewe mwanamume, basi usiliache mwanamke akalisimamia yeye. Kilichotokea kwa Adamu ni nini? Akapewa adhabu, akajificha. Kwanza Mungu alipokuwa anamtafuta kwenye bustani ya Edeni, akajificha. Mungu alijua aliko, lakini alimuuliza uko wapi? Akamwambia nimejificha, kwa sababu amekosea. Sasa na wewe ukikosea kwenye nyumba yako wewe, utaona matatizo yakianzia hapo. Mke ana heshima yake ndani ya nyumba, ana majukumu yake ndani ya nyumba. Usiache akafanya majukumu yako wewe. Fanya majukumu yako na mke anafanya majukumu yake, lakini mheshimu sana mke wako. Sasa wakati mwingine binti huyu anakuja kwako wewe, kuna ndugu zako amekuja kwako wewe, kuna ndugu zako, na wewe umemchukua huyu, kuna ndugu zake. Usibague wa upande wa bibi harusi ambaye ni mke wako, kwamba wasije kwako kutembea tembea kwako, lakini unaruhusu wa kwako wewe waje kutembea kwako wewe. Hapana. Kama umemkubali huyo, mkubali na ndugu zake. Wakikutembelea uone ni sawa sawa, ujue kwamba huyo ni mwenzangu. Kwa hivyo wape kitu kinacholingana, huduma inayolingana. Kule kuna wazazi, huku kuna wazazi, wote hao mwahudumie vizuri, kwa sababu ndiko baraka zinakotoka. Sijui umenielewa? Sasa kuna kitu kingine kinakuja kwenye nyumba, malalamiko. Usigombane, usibishane na mkeo kidogo, alafu unalalamika kwa rafiki zako, yaani hawatakuelewa. Ni makosa makubwa mwanamume mwenye nyumba yako unalalamika kwa rafiki zako juu ya mke wako. Hilo jambo ulichunge sana, usifanye hivyo. Na wewe bibie umekuja kwa mwenzako, amini kabisa kwa mia kwa mia kwamba huyo ndio mwenzako sahihi. Vinginevyo msingekuwa hapa leo, msingefunga ndoa mkaja mkatuweka hapa. Kwa hiyo Mungu ameruhusu wewe uwe mke wa huyu bwana. Kwa hiyo na wewe uwe mwadilifu wa kutosha ili muweze kuishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni yale ambayo mnaheshimiana ndani ya nyumba. Siku nyingine mumeo kachelewa kidogo kazini, usianze kumhoji sana mpaka anashikwa na hasira. Mpe pole tu, yanaisha. Wakati mwingine anakuja mtu.